Wetu kiongozi wetu Profesa Josephine yuko pale na nimeona shekhe wetu Jafar, hao wote wako na sisi na shekhe wetu Shekue na vile vile maprofesa wenzetu Harun na wenzetu tuko hapa. Siku ya Ijumaa huwa si siku rahisi sana kwa Waislamu kwa sababu mara nyingi hulala wakiomba, kama jana maulidi ni saa 8 na vile vile wanaamka mapema kwenda mpaka ziarani kule kaburini, wanaenda mapema, lakini watakuja, kwa hivyo tuwasamehe kidogo. Lakini nafikiri Profesa, kama utaruhusu tuweza kuanza. Asante, tuanze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha yetu mwanzo watu wa Lamu kwanza, la pili baraza la maimamu yani CAPK. CAPK it means Council for Imam and Preachers of Kenya Lamu County. Hii ni shirika ambalo liko Kenya mzima, kaunti zote 47, lakini headquarter ni Mombasa. Kwa hivyo tuna chairman wetu wa national yuko Kitale, aitwa Sheikh Dori Muhammad Dori ambaye tulikuwa balozi wa Muscat kutoka Kenya,
Oman.
Oman kwa jumla. Kisha tuna na huyo Sheikh Hassan Omar, yeye ni mhubiri wa national wa ana msikiti wake pale Mombasa na wafanya mhubiri hapa, na Sheikh Khalifa yeye ndio organizing secretary hii baraza letu la maimamu. Na hapa tuliopo ambao tumefika, wengine wameshikwa kidogo kwa sababu ya wageni, huwa ukipita kona hii washikwa, wengine washikwa hivi. Kuna mkubwa wa elimu na yani wakubwa wa elimu wawili ambao ni ndugu zetu na rafiki zetu, walitualika watakuja, lakini tumekuta emergency kidogo, wakachelewa kidogo. Huyu hapa mbele yenu aitwa Sheikh Abubakar Shekue, nafikiri ni maarufu.
Naam.
Huyu ndio chairman wetu wa CAPK hapa Lamu County. Na huyu mwenzangu aitwa Ustadh Jafar Said Ali Badawi, yeye ni yuko chini ya Attorney General. Na huyu anaingia hivi sasa amechelewa kidogo, aitwa Sheikh Muhammad Shekue. Huyu ndio NAT, sio ni msimamizi wa NAT hapa Lamu. Kwa hivyo tuko na watu muhimu. Sasa napenda kwanza na introduction upande wa pili, alafu ndio tuendelee na wale waliochelewa wakija watapata ripoti.
Sheikh Jafar.
Shukrani sana na
Na wengine wengi pia walikuja pamoja, walifika na leo hawawezi kuwepo katika hafla.
all protocols.
Chuo hichi kinafunguliwa kwa kuweza kuwalipia na malengo ya Tanzania, wale watoto ambao kwamba wa familia zao ziko duni, familia zao hazina uwezo, ndio kujijenga zaidi, pengine kuwasaidia watoto hawa, na tutakuwa tunaweza kuwalipia hizo toys zote ambazo zitapatikana hapo ndani tukirudi.
Nawashukuru sana sana waheshimiwa na wakuu wenzangu kwa mwaliko sana. Tunashukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi, na sana sana elimu, kupatia hii nafasi. Tunajua ya kwamba kuna mambo mengi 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 ya dunia. Kwa hivyo kama kawaida tunashukuru.
Toys ambazo kwamba hapa tunatumia na
Na sisi kama vile umesikia, tunatoka upande wa Africa International University kwa upande wa Nairobi, kile ambao ni chuo cha Wakristo, lakini tunataka sana sana kusoma mambo ya Kiislamu.
initiative tunafundishwa mambo mengi sana yatakapo ndani ya kuwepo katika. Vile vile tunawaomba tafadhali wazazi ambao wako na watoto ambao pesa zao ziko chini sana, waweze kuwaleta watoto wao kuweza kupata nafasi kabisa na kuweza kuishi.
Kwa hivyo hivi sasa tumekuja hapa na maprofesa na wanafunzi, na tunaomba tukiongezwa na Dr.
Kadhalika katika vitu vitakapopatikana kuwa kwa sababu wakati mwingine tuko nafasi, kwa hiyo mtoto ambaye kwamba pengine uwezo wa kuweza kuelimisha na kusomesha mtoto wake nao, pengine mtoto wake hana uwezo na mtoto atapatikana vile vile.
Harun, ili kila mmoja wetu ajitambulishe kwa ufupi, jina tu na
Kwa hivyo kuna vigezo vingi kufuatilia lengo shabaha ni usawa, uadilifu ukaweza kupatikana.
mchango wetu wa leo. Asante. Majina mimi naitwa Profesa Josephine. Asante.
Tunajua kwamba uadilifu hakuna zaidi ya hapo, lakini katika
Asalamu alaikum. Sisi tuna furaha sana kwa Profesa Kamba yeye ni candidate na pia kiongozi wa kanisa moja kule Nairobi inaitwa Nairobi Baptist Church.
sisi tutakuwa ndani ya ili tuweze pamoja kubadilisha shughuli ikiwa wapenda raha, wapenda neema, wapenda dunia, kuna uzalendo na haya kuonyesha kwa jambo kwa wapendwa watoto.
Asante. Salamu alaikum.
Kwa
Naitwa Mama Juma. Mimi nimependa Lamu, si mara ya kwanza kuja Lamu, nashukuru sana. Mwalimu, nimependa kusoma sana mambo ya Uislamu. Nashukuru kwa mahali hapa, asante.
Mwalimu Sheikh Wakili wetu hapa tutakuwa tunamfahamisha
Assalamu alaikum.
nane sita hadi tunakuwa hapa tushikilie pia kuhakikisha kwamba tunapeperushwa rasmi hewani.
Kwa majina ni James Mwangi. Mimi ni mwanafunzi wa masters hapo AIU Nairobi.
Utaweza kutuona pia kwa YouTube kule, tuko live, na vile vile pia kutuona bila shaka Aqida
Assalamu alaikum. Mimi naitwa James Bancha kutoka Ethiopia, mwanafunzi Africa International University, PhD candidate.
Tunaweza kuomba basi tafadhali waweze kutupatia kipindi cha Namwona Ustadh Mahmud Ahmad Abdulrahman pia maarufu Ustadh sisi hapa tayari kabisa kuwasikiza na uwepo wake, na vile vile tunaona wageni wengine pia wasaidizi ambao wako hapa pia mbalimbali, tunawatambua uwepo wao.
Nimefurahi sana kukuwa hapa. Asanteni.
Karibu sana.
Ask everyone introduce themselves.
Naitwa Dr. Harun Wang'ombe na mimi pia ni mkufunzi katika hii chuo cha Africa International University.
Kama watakuwa pia yupo pia na Sheikh
Nafurahi sana kuwa hapa.
Naam, shukran sana watazamaji wapendwa pale mlipo. Majina ni Daktari Sheikh Wakili Hassan Kinyua Mali, mwenyekiti wa Muslim Professionals League Africa, na vile vile nafanya kazi katika chuo kikuu cha Nairobi na nafanya kazi kwa urefu kama mmoja wa wanadau katika Africa International University, hasa mambo ya uwiano katika dini tofauti. Na hapa mpendwa mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Isa alayhi salam. Kwa hivyo itakuwa ni mazungumzo ama warsha ya kuzungumzia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mazazi ya Nabii Isa alayhi salam, ndio yaliokuwa hapa. Kwa hivyo kazi yangu hapa mimi si kuzungumza, ni kama moderator, na hata watakapoanza kuzungumza mabwana wawili hawa, mimi nitakaa kando kidogo ili wazungumze, kisha tutarudi. Kwa hivyo kazi yangu ni moderator, yani kazi yangu ni kwa kuwa lau kutatokea maji kupaa sana ama kushuka, basi nitaingia katikati mimi. Kwa hivyo inshallah kuwa nasi mpendwa mtazamaji, kwa sababu tutakuwa hapa kwa saa moja, kila mmoja wao atakuwa na nusu saa, na naona time pia imeenda sana. Kwa hivyo kila mmoja atakuwa na nusu saa ya kueleza, kisha baadaye itakuwa tuna nusu saa sisi ama saa nzima la kuuliza. Lakini kwa sababu ni siku ya Ijumaa, tutaweza kumaliza mapema ili tupate kwenda msikitini.
Hili ni jambo la kheri,
Lakini naona kuna pia mgeni mmoja amekuja, kwa hivyo atajieleza ndio tuanze. Akishajieleza tu tutaanza.
ni jambo la kheri
Mimi uliuliza mimi unatangulia.
Tushamaliza sisi.
Siku ya Ijumaa kwamba watu wageni wamekuja wote, ni wageni wamekuja kwa ajili ya Huzur, kwa sababu tumekuja hapa kwa niaba ya Bwana Mtume Muhammad.
Hamjambo inshallah. Wazima. Mimi kwa jina naitwa Muhammad Alwi Sagaf
Mtume alikuwa
na sitosha hivyo ama
Wafanya kazi gani?
Wafanya wapi?
Wewe ni nani?
kazi kando.
Hapana.
Mimi leo ni mwanafunzi hapa, nimekuja kujifunza.
Sasa mimi kuachia wewe
Inshallah.
Kazi yangu ni nafanya na Teacher Service Commission.
kwa mfuata Mtume tutakuona hapa
Sub County Director Garissa Sub County, Kilifi County. Nimekuja kwa maulidi, lakini nimeambiwa nije, naona mazuri na nyinyi hapa.
Asante.
Ninataka kuongeza katika contribution ya faida za maulidi, nikaenda kuwa mali kidogo.
Inshallah. Inshallah.
I hope nitajifunza inshallah.
Inshallah. Namshukuru sana, na kwa sababu hatuna kipaza sauti, kwa hivyo tunaomba wenye kuzungumza usiambiwe paza sauti yako, utaangalia tu upaze sauti yako kiasi cha haja, na sisi pia tukifika katika kuzungumza pia usingoje kuambiwa paza sauti, tukiomba Mwenyezi Mungu inshallah sauti za nje zisiingie ndani. Kwa hivyo inshallah, karibuni tuanzeni inshallah.
Tatu. Kama nilivyotanguliza nikaeleza, mimi naitwa Jafar Alwi, nafanya na baraza la maimamu pamoja na Muhuri na CICC, yani Coast Interfaith of Cleric Council. Pia sisi ni member hapo ndani. Kwa hivyo ni mambo ambayo tutajuana. Mimi binafsi nimewahi kwenda kanisa moja huku kwaitwa Wema, sehemu za Wema, wakati ule wa fujo balaya shababu, tulienda mpaka pale tukahubiri. Mimi na mwenzangu aitwa Sheikh Ibrahim Shahid, yeye ni mkubwa wa mambo ya education nadhani fulani. Tukaenda pamoja tukazungumza na ndugu zetu tukaelewana, tukarudi. Leo nimeamrishwa na profesa wangu kwa hii ziara fupi Inshallah nafikiri leo zaidi kujuana, lakini ameniambia nieleze mazazi ya kipenzi chetu, mazazi ya kipenzi chetu Sayyidina Isa alayhi salam, au Jesus ama Yesu. Kihakika sisi kama Waislamu tukishirikiana na ndugu zetu Wakristo twaona kwamba Mungu wetu ambaye ni mmoja atuambia kwamba twapendana, yani sisi na Wakristo, yani Waislamu na Wakristo wapendana, na ushahidi huu uko kwenye Qur'ani, na ametuambia Mungu sababu ya kupendana ni kwa sababu kuna wasomi.
Kwa tunapenda Mungu ili
Mungu atuambia kuna wasomi wa Manasara, ndio maana tukapendana. Aya 4 katika Qur'ani, aya 4 katika Qur'ani zimeeleza habari ya mapenzi.
yako aliye Muislamu.
Lakini katika hizo aya 4 za mapenzi, moja ni kuhusu Wakristo na Waislamu. Hiyo ni picha ambayo ni asilimia zaidi ya moja au ni asilimia zaidi ya 10, kwamba hawa ni watu ambao wawapenda ni Waislamu na nyinyi mwapenda. Alafu kama kuhitajika inshallah kutaja sura gani tutataja, lakini hiyo ni kama yani kwa jumla.
Sana
Kwa hivyo aya 4 zilizozungumza habari ya mapenzi kwenye Qur'ani, moja imezungumza mapenzi ya Waislamu na Wakristo.
leo
La pili, aya 25 katika Qur'ani zimemzungumza Nabii Isa, yani Yesu.
Nabii Isa sana
Aya 25 kwenye Qur'ani ndio zimezungumza kuhusu Nabii Isa, zote ziko katika Qur'ani.
Pamekuwa na ubaguzi watu kwa sababu
Lakini mtume wetu Muhammad ni aya 4 peke yake. Yaani limetajwa jina lake mara 4 tu kwenye Qur'ani kama Muhammad, na jina la Ahmad limetajwa mara moja.
kutumia mafuta
Kwa hivyo 25 kwa 5.
Kumekuwa na ubaguzi kizazi hiki, lakini tuweze kujua
Yaani 25 ametajwa Nabii Isa, mara 5 ndio ametajwa Nabii Muhammad.
sheria ile
Kwa jina la Muhammad mara 4, jina la Ahmad mara 1. Kuonyesha ule uwiano mkubwa baina ya Uislamu na Nabii Isa ama Yesu. La pili ambalo la muhimu, nataka nisome hizi aya za Suratu Maryam. Suratu Maryam nafikiri tufahamu Bikira kipenzi mheshimiwa Sayyidatuna Maryam, namna alivyojifungua kuhusu kumzaa Nabii Isa. Suratu Maryam, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyyan, yani mtaje Muhammad Bikira Maryamu wakati alipojitenga. Wajua watu wengi ni watu wa maneno mingi, hata Kibaki atuambia maneno maneno tu, yani domo domo, ndio wanadamu wengi ni hivyo. Kwa hivyo Mola amwambia Mtume Muhammad atutajie sisi Waislamu na Wakristo, atuambie taja katika Qur'ani, idh intabadhat min ahliha makana sharqiyya, alipojitenga upande wa mashariki, yani badala ya kukaa magharibi akakaa upande wa mashariki, kwa sababu kuna baraka yake, kuna saikolojia yake, lile jua likitokeza asubuhi, yani tunajua maana yake, lakini hayo si wakati wake. Fatakhadhat min dunihim hijaba, na akaika pingamizi ili watu wale wenye balaya wenye fitna wasimfikie. Tukampelekea roho yetu, yani Jibril, tukampelekea Jibril, tukamwambia nenda kwa Bikira Mariamu. Fatamathala laha basharan sawia, yule Jibrili ama malaika akajifananisha na binadamu, yani akaenda kama binadamu. Qalat, Bikira Mariamu akamwambia huyo malaika, inni a'udhu birrahman, mimi sikuogopi wewe kwamba ni mwanamume, wala siogopi ati kuwa umekuja kama gentleman. Hapana, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwa Arrahman ambaye ndiye mwenye kurehemu, ndiye mwenye huruma kwa binadamu. Ikiwa wewe ni mchaji Mungu, wewe uliosimama hapa mbele yangu, mche Mungu na wewe. Mimi sina fikra hizo, sina fikra za wanaume, sina time ya upuzi huo. Yaani mimi niko mimi na Mola wangu na Mola wangu na mimi. Ndio alivyoitikia Bikira Mariamu. Fatakhadhat min dunihim in kunta taqiya. Qala, yule aliyesimama mbele yake Bikira Mariamu, innama ana rasulu rabbik, usiogope, mimi ni mjumbe, mimi ni malaika kutoka kwa Mola wako, huyo ambaye wewe umemshikilia umempenda. Liahaba laki ghulaman zakia, Nimetumwa kukupatia mtoto tofauti kabisa. Yaani nimetumwa kukupatia mtoto tofauti, yani brave, sifa zote zile nzuri zitaenda nazo. Wewe ndo kazi yako utaifanya ni hiyo. Wewe ni mtu wa Mungu na wewe utafanya mambo ya Mungu. Qalat, akasema Maryam alipoambiwa hivi, anna yakunu li ghulam, vipi mimi nitapata mtoto? Wala yamsasni bashar, mimi sijagusana na mwanamume. Hapa pahala muhimu, sijawahi kugusana na mwanamume. Hii wanazuoni wasema sijawahi kuingiliana na wanaume, lakini ilivyo mfano masa kilugha ya Kiarabu ni kugusa kwa mwili. Masa kwa lugha ya Kiarabu ni kugusa kwa mwili. Kwa hivyo hakuna mwanamume hata mmoja, hata yule anayenisimamia Zakaria ambaye ndiye alikuwa akimsimamia Bikira Mariamu hajawahi kunigusa kwa mkono wake, sababu mimi si maharimu yake, yani tulivyoelezewa. Kwa hivyo mimi sijagusana na mwanamume kabisa. Walam yamsasni bashar walam aku baghia, mimi si mwanamke hasharati, sijagusana na mwanamume na mimi si mwanamke hasharati.
Tunaomba chini kwa ajili ya mwalimu kutoka hapa.
Walam aku kala, malaika akamjibu kadhalika, hivyo ulivyoeleza, nimesikia nimekuelewa, lakini kala rabbuki, Mola wako ashakujulisha, si wewe.
Wengine ambao naomba mwalimu tuweze tafadhali, mwalimu hapa mwalimu, inshallah tutakuja
Kuna mambo ya kugusana na wanaume wala wanawake.
Kwa nini hatuko hapa leo?
Huwa alayya hayyin, hilo ni jambo dogo kwangu, yani mimi Mungu, yani malaika amwambia Bikira Mariamu, Mola wako asema hilo ni jambo dogo kwake, hata kama hujagusana na mwanamume, hata ukajisifu vipi.
Hapa chini leo ni chuo cha mafunzo ya kujifundisha kuchora, kufundisha kuchora katika watoto, wale walimu, si wote, wale ambao leo zao wanakuja kutuheshimu sana, ili watu kuheshimu wengine.
Wama kana walinajalahu ayatan linnas, nataka kumfanya ni muujiza. Yani huyo mtoto atakayezaliwa nataka kumfanya ni muujiza kwa watu, si jambo la kawaida. Wa rahmatan minna, hiyo ni rehema, ni huruma kutoka kwetu, yani kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kinyume watakuja kufungua hapa leo rasmi, baada ya kufungua wazee rasmi watoto rasmi tuweze kuweza kuheshimu.
Wa kana amran maqdiya, lishapitishwa hilo. Una khiari tena kuchagua ama kuwa na khiari wewe Bikira Mariamu. Mola ameniambia nikupatie information, mpaka alisema natamani niwe sikuja ulimwenguni, manake hili jambo ni jambo la kheri na mimi nina hakika mtajihifadhi, lakini wanadamu hasa wa Mayahudi au Mayahudi walivyo na balaa, watalizulia, watalisingizia kila jambo la kulisingizia.
Jamani, ambao mko hapa, tunawakaribisheni karibuni sana kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa ili tuweze kujikinga kwa madhambi. Jamani, silaha yako peke yako, hii ni yetu sote. Tunaomba sote tujitokeze, sote tushirikiane, sote tuwe pamoja kwa ajili ya kuweza kufanikisha.
Kwa hivyo akabeba ujauzito. Wakati wa kuzaa, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, hii ni Suratu Maryam nilieleza kuanzia aya za mwanzo mwanzo. Wakati alipozaliwa baada ya kubebwa mimba, kwa sababu wakati pia kama tulivyoambiwa tumechelewa. Wakati wa kuzaliwa baada ya kumzaa yule mtoto, mwanzo Mungu alimwambia hapo chini, wewe Mungu amekuwekea mto wa maji, injaala rabbuki tahtaki saria. Zote hizo aya ziko kwenye Qur'an.
Tuwaomba tafadhali watu wachukue nafasi hapo vitini ili tuweze kuwapokeza tafadhali.
Fala takhafi wakuli washrabi wa karri aina wa imma tarayina min albashari ahadan faquli inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya.
Sheikh Abdallah Tawus pamoja na rafiki Mchumi, karibuni sana.
Yani alimwambia usiwe na hofu, usibabaike, waache wanadamu watasema, lakini wewe umechaguliwa na Mungu katika wanawake wote, umechaguliwa wewe, utaonesha miujiza na mtoto wako naye miujiza yake itakuwa mikubwa zaidi.
Karibuni. Jamani, naomba watu wakae kwenye viti jamani. Tuko na viti hapa, ukiwa limekugusa hili na wewe ni mpenda kheri, basi hichi kiti ni chako, una haki ya kukalia hichi kiti. Si cha mtu maalum, ni chetu sote tuko Wewe pia una haki ya kukalia hapa.
Wajua mwanzo sisi katika Uislamu, kabla hatujaeleza mimba yenyewe kuzaliwa, hawa watu wa Imran, kuna sura kwenye Qur'ani mzima inaitwa Suratu Ali Imran.
Tunaomba jamani, watu wakae kwenye viti ili tuanze rasmi shughuli yetu ya leo. Mama zetu ambao wako hapa, dada zetu wapende kuonyesha kule wanawake, tafadhali karibu hapa.
Hawa walikuwa ni watu wa Mungu na Mungu naye akawakurubisha Bani Israila.
Naomba watu wakae karibuni sana, karibuni sana.
Tumepewa sura mzima mbali na Suratu Maryam, tumepewa Suratu Ali Imran. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwapenda yule mwanamke aliyeka nadhiri. Nadhiri ni kuweka will, kama will. Mimi una ujauzito niliobeba, manake yeye alikuwa ameolewa na Imran huyu mwanamke, akasema kwamba hunu ujauzito niliobeba na mimi nilikuwa natamani mtoto, huyu mtoto nitakaye kumzaa nitamweka atumikie haikalu ya Baitul Maqdis.
Karibuni dada zetu, nafasi iko hapa. Kuna viti hapa, kuna viti hapa. Karibuni jamani, karibuni sana, karibuni sana. Leo tukiwa hapa tena kwa mara nyingine, kama kawaida, ukiniona mimi basi jua niko katika mambo ya kheri, mambo ya baraka, mambo mazuri, mambo yanayoishi daima.
Yaani nitamtoa awe ni kazi yake ni hiyo, hana kazi nyingine, hana kazi ya ofisi wala ya bahari wala ya nini ya makulima. Yeye kazi yake itakuwa ni kumtumikia Mungu tu.
Leo tukiwa tena hapa kwa mara nyingine, siku hizi hizi tukiwa na kundi la shirika la Al-Faraj Al-Masajid kwa ajili ya kufunguliwa kwa chuo kwa ajili ya watoto wetu mafunzo wa kike kwa familia zao ziko kule.
Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa kabuli, akazaa mtoto. Alipozaa akamwambia Mola, ya Rabbi inni wada'tuha untha, Mola, mimi nimemzaa lakini ni mwanamke, nilikuwa natarajia nipate mwanamume, yule mwanamume ndio atasimamia mambo ya msikiti, lakini nimemzaa mwanamke.
Kwa nini waweze kuendelea na maisha. Tutakuwa na mafunzo mbalimbali,
Mola akamwambia wallahu a'lamu bima wada'at, Mola ajua zaidi amezaa nini, yani alichokizaa ni nani wewe Bikira Mariamu alipozaliwa.
kujifunza kushona, kujifunza saluni, kuchora.
Na utakuwa wewe jina wanafunzi wameingia kutoka somo au kubadilisha somo, kwa sababu watu watoto leo tutakuwa na wanafunzi maalum wa kutoka Kenya ili tuweze kuendelea na masomo.
Sasa lakini Mola atuambia fatakabalaha rabbuha, Mola akamtakabali Mariamu, akampokea kwa mikono miwili, yani akamweka karibu zaidi na yeye. Fatakabalaha rabbuha bikabulin hasanin, Mola akamtakabali kabuli nzuri.
Sasa tutapata hii ifikie mbeleni.
Faambataha nabatan hasana, yani akawa kuwa makuzi mazuri.
Madam bado karibuni,
Mariam bado ni mdogo hapo, lakini ile nadhiri ya mama aliyoiweka akaambiwa atekeleze.
tunataka ifikie yule yule kuhusu hilo, yule aliyeangalia kwa spidi
Yani nadhiri ni ile will, ile wasia ama ile sharti.
atapata nafasi ya kuuliza kwa utaratibu wa
Sisi kwetu katika Uislamu hii ni sheria ya Banu Israeli. Katika Uislamu haturuhusu. Mfano mimi nina mtoto kasema nimejitolea huyu mtoto nitakaye kumzaa atakuwa atatumikia msikiti ama atafanya kazi kadhaa, kwa sababu sharti ya kwetu ni mpaka kitu kimiliki wewe, na binadamu huwezi kumiliki.
Tunaomba watu tusubiri wale tafadhali, tunaomba wageni waliokwa, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, mfike hapa ili tuweze kuanza shughuli yetu tafadhali.
Manake kidogo kuna nukta muhimu hapa. Hawa sheria yao ilikuwa waruhusu kuweka nadhiri au kuweka wili kwa kitu hata kama hakimilikiwi, yani huwezi kukimiliki.
Tunaomba mufike ili tuweze kuanza shughuli yetu rasmi. Najua wewe uko hapa pia uko na haja kukaa tafadhali, karibuni sana.
Kama huyo mtoto akaambiwa atekeleze, akamwacha msikitini. Lakini kwetu lao mimi nitaka kusema kwamba mke nitakaye kumuoa nitamweka nadhiri atumikie msikiti, haipiti mpaka kiwe ni kitu nimekimiliki mimi, ni gari hii itatumikia msikiti, ni nyumba hii itakuwa ni wakfu wa msikiti, lakini binadamu huwezi kuoa.
Haya, tunaomba tafadhali wale waalikwa tuweze kupata shughuli imamu, atachukua muda lakini kwa ufupi sana tu tafadhali.
Lakini sheria yao ilikuwa yaruhusu. Nukta muhimu tu nimependa kueleza hapo. Sasa akazaliwa Nabii Allah Isa. Baada ya kuzaliwa, jamaa wakaanza kusema maneno mingi. Mariam, sasa hii ni tofauti kidogo baina sisi na ndugu zetu. Sisi tumepokea kwamba Yesu aliwahi kuzungumza akiwa mdogo baada ya kuzaliwa tu. Walipoenda wale Mayahudi wabaya kwenda kumkejeli, kumbughudhi Mariam, ya ukhta Harun, ewe ndugu yake, sister yake Harun, ma kana abuki mraa sawin, baba yako hakuwa mtu mchafu, mtu mbaya. Wa ma kanat ummuki baghiya, mama yako pia hakuwa masharati. Ya ukhta Harun, ewe sister yake Harun, mbona umetuletea mambo ya ajabu? Na Mayahudi kawaida huwa wana kiburi, hata kama wazungu wana tabia ya kiburi, lakini Mayahudi ni zaidi, yani mara 10 yake. Manake jamaa tuambia sisi wa Afrika ni stage ya 3, sio ya 4, siku hizi nafikiri tutapelekwa mbele mbele. Manake mwanzo ni wazungu wasema, alafu ni Waarabu na wale wengine, kisha ya mwisho ni sisi. Haswa Trump tuna ndo tabia zaidi siku hizi, wala hajali. Lakini sisi tuamini, sisi wa Afrika, sisi ndio tuliobeba wanadamu, sisi ndio tuliobeba mambo ya ki humanity zaidi kuliko Waarabu, kuliko Wazungu, kuliko Wahindi, kuliko Wachina. History yetu ya nyuma tukitoa ya mama yetu Hajara. Hajara tunaambiwa ni kijakazi, lakini alikuwa ni mfalme wa Kimisri. Kwetu sisi ni huyu mwingine yote wa kwanza katika Waislamu katika Uislamu ambaye hana sababu ni Bilal, Sayyidina Bilal. Bilal ndio mtu wa kwanza wa Uislamu ambaye hana sababu, no reason.
Karibuni
Lakini ukisema Abubakar khalifa wa kwanza wa Uislamu, alikuwa best yake Mtume miaka 18 walikuwa mabesti.
kuanza kikao.
Kwa hivyo ikiwa Ameslimu tutasema ana interest yake.
Kila mmoja tafadhali chukua nafasi yako tuanze kikao, kwa sababu
Ikiwa ni Omar, ni Khadija, ni mke wake. Faida ya mume, interest ya mume ni interest ya wife. Kwa hivyo ana sababu. Ikiwa ni Ali bin Abi Talib, manake hawa ndio wa kwanza kwanza. Ali bin Abi Talib amelelewa na our Prophet Muhammad. Kwa hivyo iko interest. Lakini Bilal ametoka Ethiopia, ametoka Habasha, hana reason yoyote isipokuwa ni imani yake na humanity, kuonyesha kwamba Waafrika ndio kila kitu, watake wasitake. Ndio wa kwanza Waislamu ambaye hatuna sababu ya kisaikolojia ya kusema kwamba Bilal alikuwa na sababu fulani, ila ni kumwamini Mungu direct.
imamu hapa. Karibuni, karibuni karibuni sana.
Ndio maana akamwamini Prophet Muhammad. Kwa ufupi nikimalizia, huyu Yesu au Nabii Allah Isa baada ya kuzaliwa, walikuja Mayahudi wakamwambia, wakamkejeli Mariam. Mariam akusema na wao. Mola alikuwa ashamwambia akija mtu yeyote na ufidhuli, wewe washirie hapo, washirie kwamba zungumzeni na huyu. Wakaja wakamuuliza Mariam, akamwambia ya Mariam, anna laka, yani wacha hiyo ya nini. Wakamwambia umempata vipi mtoto?
Ni sababu
Fa asharat ilayhi, Mariam akawashiria,
tukio tena ni kwa sababu ya kipindi cha alishika baraza la msikiti kutoa kulaunch rasmi chuo cha mafunzo kwa ajili ya kwamba ya
yani ongeeni na huyu, si mimi. Mimi sina time ya mimi sina time ya upumbavu. Zungumzeni, ongeeni na huyu mtoto.
Kalimu man kana fil mahdi sabia.
Chini sana kuweza kuwafundisha watoto wao katika vitu pia wako kwenye kupata mafunzo.
Wewe vipi Maryam, baada ya kufanya kosa lako la kubeba ujauzito, alafu watushiria mambo ya kipumbavu, utaongea vipi na mtoto mdogo? Kala, katika kumtetea mama yake Yesu hapo hapo katika udogo, katika kunyonya, akamwambia inni abdullah.
Kwa hivyo leo katika leo msikiti wakati wetu kuweza kuwafundisha na kushona, kuwafundisha saluni, kuchora na mengineyo, na utakuwa ufafanuzi kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mengi, watoto wakitibiwa, watoto wao wastahiki kupuuzwa.
Hapo hapo katika udogo, mimi ni mja wa Mungu. La kwanza, inni abdullah atani alkitab, kuna kitabu ashanipangia Mola atanipatia, yani Injili. Mola huyu atanipatia Injili, nitaitumia na Taurati.
Ustadh Muhammad Shafiq kwa niaba yetu
Inni abdullah, mimi ni mja wa Mungu, mimi siko mnavyofikiria nyinyi, wala upumbavu wenu mnataka kumkandamiza mama yangu.
tukitaka waona kutazama mambo hayo, basi tuweze kwenda karibu, tuweze kuangalia maelekezo jinsi vipi
Inni abdullah atani alkitaba, atanipatia kitabu nitakapokuwa tayari. Wajaalani nabia, na mimi ni nabii, yani ni mtume kwetu sisi Waislamu.
Sheikh Mubarak ameeleza mahali tulipoweza karibu.
Wajaalani nabia, wajaalani mubarakan. Sasa hapa yote iko kwenye sura Maryam. Wajaalani mubarakan aina ma kuntu, tena amenijalia ni kijana wa baraka.
Khalid maarufu Khalid Foundation atakuja Ijumaa kutuweza
Wanazuoni wa Kiislamu wamefasiri baraka kwa maana panufu zaidi, wasema maana ya baraka ni kwamba ni mwenye kunufaisha, yaani mimi kazi yangu ni kunufaisha tu viumbe, tofauti na mitume wengine. Unajua Nabii Musa alikuwa akipigana vita na wengine akiwaua, akipigana na Firauni kutusiana, lakini Nabii Allah Isa ni wa kipekee katika mitume wote, alokuwa na tabia ya yani mtu ataka mkosea. Nakumbuka kisa kimoja, alimwona mtu akiiba, lakini tumeyapokea katika Uislamu. Alimwona mtu hivi waiba, kwamba mbona waiba? Tabia yake ilikuwa ni hivyo yani, mbona waiba? Ndio anamwambia na hapa kwa Mola aliyekutumiliza wewe, mimi sijaiba.
Tunapokwenda mzee Mzee kutoka China pia amesema atakuja Ijumaa kwa ajili ya siku ya Ijumaa mpaka
Wajua Nabii Isa alimwambia namwamini Mola ambaye wewe umeapa kwake, na kanusha macho yangu. Yaani nasema macho yangu yamesema uongo, lakini wewe umeapa kwa Mungu, naamini na Mungu.
atakuja Huyu ni msimamizi ambao Waislamu wote watu wageni
Hebu chukua hii kipimo kikubwa sana. Yaani ni kama kwamba hataki kumaffect saikolojia yule mtu.
Ustadh Mahmud, karibu sana.
Wewe umefanya kosa kisha warudia na kosa lingine na kuwapa mimi.
Salimini Ufa sana sana watoto wake
Na yeye akamjibu kisaikolojia kwamba mimi nimekuona ukiiba, lakini macho yangu nimeyakanyusha, pengine hayaoni vizuri.
Ustadhi wetu kutoka maeneo ya
Lakini mimi ndiye ninayeopoza watu ambao hawaoni, watu wale sitoita chongo sakafu au tongo sakafu, haoni kabisa.
sana sana atakuja maeneo ya Mombasa, kuja
Manake sisi tukasema kwamba pengine ni mtu amejifanya, alafu ndio akaenda baadaye kanisani ama akaenda msikitini akaombewa, pengine akajifanya uona.
Tunaomba basi vizuizi warejee nyuma, vizuizi kila mtu tumemkaribisha na kwa sababu tumesimama kwa ajili ya kuomba, na siko hapa kwa watu maalum, na siko hapa kwa ajili ya michezo.
Huyu kutoka azaliwe haoni, ni kipofu. Yeye Nabii Isa akimwekea tu mkono yuwaona. Mtu ambaye amefariki mwambie amka, ataamka.
Tumekaa kwa ajili ya kupenda kheri.
Yaani na mfano huo.
Ikiwa kweli wapenda kheri, waitaka kheri, basi waombe kujiunge na sisi kwa uzinduzi huu tuweze
Kwa hivyo Nabii Isa kwetu ni aziz. Ndio akazungumza na wao akamwambia, mimi ni mja wa Mungu, nimepewa kitabu au nitapewa kitabu, kisha nina baraka ya kunufaisha watu wote.
Yaweza kuwa ni jambo dogo kwa mtazamo wa bibi yako mama yako, lakini hujui mangapi
Wengine wanazuoni watuambia baraka ni
ikiwa umetafuta watu
yani kupoza watu. Ile baraka ilikusudiwa hapo ni kupoza watu.
kwa ajili ya kuuza kweli jambo la kheri kama hili.
Wengine watuambia baraka maana yake ni kunawirisha nyoyo kwa ajili ya dini, yani nyoyo zinawiri kwa ajili ya dini.
Hujui mayango mangapi Mungu atakulipiza kesho katika Hujui mayango mangapi wayahitaji ili kwenda kwa sababu ya kutangaza kheri Hujui umealikwa katika nini, vinginevyo utatumia
Kisha wajala ni mubaraka wa ausani bisalati. Kwa hiyo Mola wangu hapo bado ni mtoto mdogo, yuko katika ziwa la mama yake. Wa ausani bisalati, amenihusia kuswali.
kwa sababu ya kheri hii ya jambo Ungana na sisi katika jambo na kwenye kweli watu hawaalikwi, na ikitokea mtu mahali kwa na sababu sisi tualikwa, ni kwa watu wengi, kwako.
Haya maslaha ni alaka yake, mafungamano yake na Mola wake. Wa zakat, amenihusia niangalie maslaha ya binadamu, nitoe zaka, nisaidie watu. Kisha wabarran biwalidati, subhanallah, Mungu amenileta duniani nimtende wema mama yangu, nimtende wema mama yangu, sababu yeye kama tujuavyo amezaliwa bila ya baba.
Pengine kila mmoja ujipigie Kamtumie Bwana Mtume Muhammad na maswahaba zake. Maswahaba walikuwa wakisikia maneno ya kheri hawaamini, wakapinga. Hawakuja wala kila mmoja akitafuta kheri iko wapi, na yeye tuwaifanya.
Ni miujiza ya Mungu na kinywa cha Mungu.
Baada ya kufika wakati wale maskini zaidi waliokuja wakawaambia, hapa
Na mambo Mola tuambia jambo lake Mungu akitaka liwe, aliambia ile jambo kun fayakun, aliambia ile jambo liwe na likawa.
kila jambo wao walifanya wao
Inna mathala Isa inda Allah, inna ma mathalu Isa inda Allah kamathali Adam.
mambo kwa ajili ya katika kheri, zungumzaje?
Adam ameumbwa kwa mchanga, Yesu ameumbwa kwa mama.
Kwa maana leo uko mahali kama hapa, waone wenzako Waislamu kwa jambo zuri, umetakiwa umeelekewa, kisha bado kuna kitu kwenye moyo wako haulipii utakuwa umekosea sana.
Sisi tumeumbwa kwa mama na baba. Hii ndio picha ya Nabii Allah Isa ambayo ni mukhtasar. Akasema amenihusia kuswali na kutoa zaka, wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya.
Na kuomba tafadhali tuendelee, tuinue zako kwenye kheri, kheri.
Angalia tofauti, angalia Qur'ani miujiza yake.
Wakumbuke Ashabul Kahfi walipokuwa wakiwaona wale
Kuna Nabii Allah Yahya. Nabii Allah Yahya aitwaje ki
Yohana.
Qur'ani akwambia kama waliokufuata
Yohana hawa Yohana.
Yohana.
kuruka pia wakaona
Yohana Mbatizaji alikuja mbele. Yaani alizaliwa mbele kutoka Nabii Isa.
akawa walipokuwa kwa sababu naye alikuwa mtu mkubwa kwa ajili ya kunusuru na kupatikana bila miungu
Lakini alikuwa ni watoto wa halali hao. Yaani mama mdogo, mamake Yohana na mamake Yesu ni ndugu.
Ndio huyu akamuoa khalati yake huyu Zakaria.
Tuombe na tuishi kuomba tu. Walio maneno hapa tuwaandike sisi, tuwawe pamoja na sisi, tuungane na sisi kwa lengo la kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfikishia Mtume Muhammad.
Huyu Yohana kwenye Qur'an ametajwa walam yaj'alni jabbaran asiya. Hiyo hiyo sura Maryam, walam yaj'alni jabbaran asiya, Mola hakunifanya mimi ni jabari, yani ni mtu wa kuonyesha nguvu, wa kushindana, magomo tu ovyo, ugaidi.
Kwa mambo yaliyoweza kutuhusia yatufanye kheri Hii ni amri ya Mungu kuwasaidia kaka yao maskini, ni andiko la Qur'an, si maneno ya mifupa haya.
Mimi sikuumbwa hivyo. Kisha shakia, Nabii Allah Isa ametumia tamko la shaki.
Haya ni maneno ya Mungu. Hii inaonyesha Mungu.
Shaki ni mtu ambaye kwamba yeye kila mtu amuonao ataudhika na yeye, kila mtu anayemuona ataudhika na yeye, yani automatic.
Wasaidieni, simameni na wao, wasapotini, kuweni na wao katika matatizo, kuweni wasaidieni ni kwamba Allah sisi anapotaka tusapoti fulani ni lazima tumpende
Kuna watu wengine wewe utasema mimi sitaki kupita njia hii, nitakutana na fulani ataniudhi, ima kwa neno ama kwa matendo. Hao wako watu hao na hao asia, yani mimi sitakuwa jabari mwenye kumwasi Mungu.
leo tuwafikishie Muhammad umuhimu wa kuleta mambo mafupi kitu kiko wapi, watu wakae tuweze kuona siku
Ya haya Sayyidina Yahya huyu ni jabara shakia, yani Yesu ameletwa ulimwenguni kwa maslaha ya wanadamu watu, yani yeye atajihini yeye, yeye atakaa na njaa yeye, yeye atapata shida yeye, lakini kwa manufaa ya viumbe, humanity.
Shughuli yetu nao wenye mifupa pia jukwaa hili leo kuweza kutuletea haya na kutupa sababu ya msingi tukiwa tuko hapa
Kwa hivyo sisi hatuna budi na kumpenda, hatuna budi na kumwamini kwamba yeye ni mtume wa Mungu, na Muislamu yeyote ambaye hamwamini Nabii Isa kwamba ni mtume, yeye aitwa kafiri.
kwa shirika la Al-Quran Wasafia, lengo shababi pia kufungua chuo wale mahabara maskini wanao watoto hapa watamani watoto wao wawe wazuri, wasome, waitwe walimu, lakini pengine uwezo wa kuwafikisha walikuwa hawana.
Muislamu yeyote ambaye hamwamini Nabii Isa ataitwa kafiri. Na hili tamko la kafiri lina maana marefu ambayo pengine katika mjadala itakuja inshallah tutazungumza.
Leo kaka yao maskini pamoja na wapenda kheri wakaweza kujikusanya kuweza kuwafanyia haya ili na ule mtoto fukara, mtoto wa maskini, na yeye ahisi uwezo katika watu, ni mtoto katika watoto, na yeye aweza kufanya kwa wingi
Mimi nitakomea hapa, nadhani nimeongeza kabla wakati, lakini tunamuomba Mungu atutakabalie urafiki wetu udumu, utoe matunda ya kidini inshallah na ya kidunia. Kwa hivyo mimi nishamaliza, naregesha microphone kwa wahusika wa
mzee Kasim Shaka sababu tumefurahi kukuona
Naam, shukran sana. Nafikiri Sheikh amezungumza vizuri sana kuhusu Waislamu wanavyoelewa mazazi ya Nabii Isa.
tunapenda kwa upande wa pili Mombasa. Tumempenda kheri, Mungu akubariki na wote walio hapa, Mungu akubariki.
Kwa hivyo sasa ni wakati wa our Dr.
Kaka yetu mtukufu Harun mkiwa mzuri,
Harun naye aeleze kuhusu vile dini ya Ukristo unaelewa mazazi ya Nabii Isa.
basi mafunzo kuwasaidia
Tutakapotoka hapo tutarudi sasa kwa Sheikh azungumzie mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu Dr.
ndio msingi. Inshallah mpango na taratibu zake, pamoja na vitu kuwalia
Harun ataongeza kila najua, alafu baada hapo turudi kwetu kwa maswali. Asante.
Asante sana, nashukuru kwa hii nafasi na haswa kuweza kuwa hapa sehemu ya Lamu na vile ambavyo mmetukaribisha vizuri na nikaweza katika wakati huu ambao tumekuja, bila shaka ni kuhusu maulidi, na hata katika kikao chetu hii tulikuwa na hamu sana ya kuelewa zaidi kuhusu maulidi, haswa kuzaliwa kwa Nabii Muhammad, na naamini kwamba tutakuwa na wakati kama huo, lakini washa nichukue hii nafasi kuweza tu kueleza vile ambavyo katika Wakristo tunaamini kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo ama Nabii Isa. Na nashukuru sana kwa Sheikh Jafar vile ambavyo ameelezea, na nimesikia kwamba kuna mwingiliano mwingi wa yale ambayo naweza kufafanua pia kutoka kwa Biblia, na nitasoma kutoka kifungu kimoja.
Ukifanya biashara na Mwenyezi Mungu usitarajie kupoteza, lakini watu.
Yeye amesoma pia kutoka kifungu kimoja katika Quran, na pia mimi nitasoma katika kifungu kimoja na nitaelezea kutoka hapo.
Hii ni Lengo msingi, ukifanya kazi na Mungu, hiyo ndio lengo msingi ambayo sisi
Na sijui kama wenzetu kuna yule hapo na Biblia ya Kiswahili atusomee. Uko naye? Sawa, soma katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18.
Biblia inasema kwenye mwaka wa 54 wamehifadhi kama mfupa maskini nyama au mifupa bora.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 25.
Anatakiwa hapa na shirika la ama kikundi cha Al-Qur'ani Maskini, na lengo ni kuweza kufungua chuo ni chuo cha mafunzo kwa ajili ya vijana wetu wa katika ndugu zetu wa katika maskini
Hiyo ndiyo nitaelezea. Sawa, isome kwa sauti.
Nisimame.
kuweza kuwafunza wao
Nasema Mathayo sura ni ya kwanza mstari wa 18.
kuwafunza kuchora, ujuzi wa kuchora, ujuzi wa kuweza.
Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Nasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Madam Hafsa, karibu sana, karibu sana Madam Hafsa, karibu sana. Vile vile tukiwa hapa baada ya kufungua, sehemu nzuri ili tuweze kuwapata wale wageni wale wanaosindikiza ili kuwasomesha watoto wao
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
na sisi wenyewe
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Waliweza kujua baraka Tuwangu waliweza kusimama ili waweze kupeperusha bendera yetu hapa mara kwa mara, na wengine mbalimbali ambao kwamba wako hapa wamejitolea kutoka mbali, wamekuja silaha wamefika mpaka hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awabariki kwa hapa waliweza kusimama.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Tutakuwa tayari kwa kufungua Matura College 70 College. Tafadhali Fatuma, na Matura College, tafadhali pia Mheshimiwa Shaka na Matura College, tafadhali Mwalimu
Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipozaa mwanawe akamwita jina lake Yesu.
wako Kiongozi Matura College College mwalimu wake alikuwa kiongozi nje ya nchi, kwa sababu shughuli zinazoendelea, alikuwa hapa mbili alikuwa Mheshimiwa
Oh, asante sana. Kama vile ambavyo nimesema, tuko na hamu sana ya kusikia kuhusu mazazi ya Nabii Isa na Nabii Muhammad, na hata ikiwezekana nisichukue muda wako wote itakuwa sawa, kwa sababu hapo ndio tunataka kujifunza sisi vile ambavyo tumekuja kutoka Africa International University.
Mheshimiwa Waziri pia amefika hapa Dr. Shambarani, asante sana kwa uwepo wako hapa. Inshallah kuongoza shughuli zetu kuweza kusimama.
Lakini wacha nichukue muda mfupi kuelezea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Na kama vile ambavyo tumesomewa katika hii sehemu ya Biblia,
Asante sana kwa mama zetu na dada zetu, wamejitokeza kwa wingi sana na muhtasari
inaanza kwa kusema kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi hivi, kwamba unaweza kusema kwamba umejua juu ya kuzaliwa kwa Yesu ukisoma hiyo kipengele ya Biblia, lakini hii ni sehemu moja tu katika Biblia ile ambayo tunaita Injili ama Agano Jipya, kama vile ambavyo Sheikh pia amegusia, ambayo inahusu kuhusu Yesu Kristo. Na hii iliweza kunakiliwa na Mathayo, na Mathayo alikuwa mfuasi wa Yesu Kristo, na ni vizuri kuelezea kwamba alikuwa haswa na nia moja.
mikono inaita
Nia yake katika kunakili haya, yeye alikuwa mfuasi wa Yesu, alikuwa mtu wa kutoza ushuru, lakini Yesu akamuita aje amfuate na akamfuata.
Fatuma Bashara watoto wengine shukuru kwa uwepo wako. Mzee Hamisi amefika pengine Karibu sana.
Na wakati ananakili haya, ujue kwamba yeye alikuwa shahidi wa yale ambao alikuwa ameona na akasikia, lakini pia alikuwa ananakili kwa Wayahudi, na alikuwa anataka Wayahudi waweze kutambua Yesu Kristo kama Masihi. Na ni vizuri kusema kwamba mpaka siku ya leo Wayahudi hawakubali Yesu kama Masihi. Na ninajua kwamba katika Waislamu wanakubali Yesu anaitwa Masihi. Na kwa hivyo alikuwa anataka sana kusisitiza kutoka mwanzo. Na ukiangalia hata kutoka pale mwanzo wa hiyo sura, anaeleza kuhusu
Mama zetu
mazazi ya Yesu, yani vile ambavyo wale walikuwa baba na babu zao na hata baba ya Mariamu na hiyo kizazi yote anaeleza.
watoto ikiwa ni mama zetu tuna watoto wako viti tafadhali. Ikiwa pia ni wewe wakisoma wenyewe hawezi kupatikana
Na anaeleza hiyo kizazi kwa sababu Wayahudi hawawezi wakakubali mtu kuwa Myahudi mpaka ueleze baba yako alikuwa nani, babu yako na kizazi chote chako.
sababu hii ni amri ya Mungu kwamba watu wasimame kwa ajili ya kuwasaidia Si amri yangu mimi wala si amri tumeambiwa kwa akili, tumeambiwa kimani.
Na kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba Yesu Kristo alikuwa Myahudi kamili, vile ambavyo Mathayo anaeleza hapa. Na kwa hivyo hayo ndio tunaweza kusema mazingira ya kuhusu maandishi haya katika hii sura ya kwanza.
Tuwasaidie mabwana ya maskini. Na wewe utawaona nyani
Lakini nataka kuelezea mambo matano ambayo yamegusiwa katika hii sehemu ya sura hii ya kwanza ya kitabu hiki cha Mathayo, ambayo itakuwa ya muhimu katika kufahamu kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
huyu kijana amekuwa nyani mwenyewe. Tuko pamoja kufungua chuo rasmi inshallah taala misikiti, misikiti wengine ambao pamoja na mashule mengine mbalimbali kama ambavyo tunaendelea, tuna shughuli na wengine mbalimbali ya kuwapa mafunzo na kuwafundisha watoto wa kike wanaokuja hapa sekondari,
Kwanza, inaelezea mstari wa 18, inaelezea kwamba alizaliwa kwa njia ya miujiza, kwa njia ambayo si ya kawaida. Na hiyo nimesikia pia Sheikh ameweza kugusia, na hiyo ni ya muhimu sana hata kwetu.
tuition, tunaonyesha mambo kuongoza. Kwa hiyo tuomba ujumuike nasi kwa ajili ya mambo yetu, ikiwa ni kitendo kwa kuona sasa tunaona sisi
Na tunaweza kusema kwamba vile Yesu alizaliwa kwa Bikira Mariamu ni jambo ambao haikuwa imetokea hapo mbeleni, ni jambo ambao haijawahi tokea, Na tunaweza kusema ni jambo ambalo halitawahi kutokea kwa sababu Mungu amesema vizuri sana.
amalizike
Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14, ameelezea vile ambavyo itakuwa, na hii ilikuwa ni miaka kama 700 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ukaja huyu nabii Isaya akasema kwamba kuna wakati utakuja na bikira atapata kuzaa mwana. Hiyo ni kitu ambayo hakuna mtu anaweza kubali kwamba hiyo itawezekana namna gani. Na kama vile ambavyo Sheikh amesema, wakati hata malaika wa Mungu alikuja kwa Mariamu na akamwambia kwamba atazaa mwana na yeye hajaweza kuhusiana na mwanaume yoyote, hata yeye aliuliza swali, itakuwaje?
Na bila shaka kwa ajili ya masiku wageni sisi, na bila shaka waliokuwa hapa kwa ajili ya kuja kushukuru, lakini kazi
Na kwa hivyo kwa hiyo miaka yote 700 watu walikuwa wanajiuliza itakuwaje na itakuwa lini.
ni mbio nyingi tunazotembea,
Na sasa ikafika wakati ambapo hiyo unabii unakuja kutimia kwamba bikira atamzaa mwana.
ni miaka mingi sana, na kwa ajili ya kuwa hapa tusichukulie ni rahisi, si kazi rahisi kuja
Na kwa hivyo tunaweza kusema haitawahi tokea tena, kwa sababu Mungu hakusema bikira wengi, lakini alisema kuna bikira mmoja ambaye atamzaa.
ni kazi yataka mapambano, yataka nguvu, yataka kujitolea kuja mahali hapa.
Na kwa hivyo tunasema kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo bila shaka ilikuwa ni jambo ambayo ni ya kipekee kabisa ulimwenguni, na ni vizuri kujiuliza kwa nini ni ya kipekee.
Kwa mawazo yetu tulipanga hapa, wale kwa mawazo tuliokuwa sisi hapa, kwa wale waliokuwa sisi hapa na wengine mbalimbali waliokuwa kila hapa twatambua, twaona umuhimu wa yeye kuwa mahali hapa.
Jambo ya pili ni kwamba Yesu Kristo ndio mmoja ya wale watu, ama tuseme kwamba hakuna mtu katika hata Uyahudi ambaye alikuwa anaitwa kwa jina ya mama yake. Na Yesu Kristo kwa sababu hakuwa na baba akaitwa mwana wa Mariamu. Na hiyo ni kama ilikuwa jambo ya kudunisha mtu katika Uyahudi. Na kwa Uyahudi ilikuwa jambo ambalo si ya kufurahia. Kama sisi sasa Wakristo na Waislamu tunafurahi juu ya huu muujiza wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini kwa Wayahudi sio jambo ya kujivunia, kwa sababu ilikuwa gumu sana kuelezea imekuwaje kwamba umepata mimba na hujaolewa, umepozwa.
Na mheshimiwa pia rais wa jumuiya, na yeye pia ni mgeni kwa ajili ya kuja baraza letu. Mheshimiwa Issa Thabit.
Na tunaona vile ambavyo hata Yusufu alifikiria kwamba angeacha Mariamu kwa siri, kwa sababu hiyo itakuwa ni jambo gumu sana kwake kuweza kukubalika pia kwa watu. Na kwa hivyo anaitwa mwana wa Mariamu. Tukimuita mwana wa Mariamu sisi kama Wakristo ni sawa, kama vile tu Waislamu wanamuita, lakini Wayahudi wakimuita kwa njia hiyo inakuwa ni kama kejeli. Na kwa hivyo Yesu ikawa inaulizwa kila wakati baba yake ni nani, lakini kwa sababu hana baba wa hapa ulimwenguni ikawa anaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu basi ametoka mbinguni, ametoka kwa Mungu, amekuja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hiyo ndiyo jambo lingine ambalo limeelezewa hapo katika hiyo sura ambayo ama sehemu ambayo tumesoma, kwamba wacha nisome huo mstari wa 20 tena. Basi alipokuwa akifikiri hayo, malaika wa Bwana akatokea na katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo naamini kwamba hata Waislamu wanasema hayo pia kwamba ni katika uwezo wa Mungu, Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, kwamba yeye kwa uwezo wake ameweza kuzaliwa. Na kwa hivyo yeye tunaweza kusema na naamini kwamba ni vile ambavyo pia Sheikh Jafar amesema kwamba yeye ni mtakatifu, yeye amezaliwa kwa Roho Mtakatifu, yeye hana dhambi katika kuzaliwa na pia hana dhambi katika maisha. Unajua kama sisi Wakristo tunaamini kwamba binadamu ako na uwezo wa kufanya dhambi ambao amechukua kutoka kwa dhambi ya Adam, vile ambavyo kupitia kwa damu yake Dhambi inaweza ikaja kwa mwanadamu yoyote, hivi kwamba hata yoyote ambaye amezaliwa kwa uwezo wa mwanadamu lazima atafanya dhambi katika maisha yake. Inaweza ukasema mtoto pengine hujaona akifanya dhambi, lakini hatimaye utaona akifanya dhambi, na ni kwa sababu kuna uwezo wa kufanya dhambi. Lakini Yesu kwa kuzaliwa na Roho Mtakatifu ilimaanisha kwamba hana uwezo, hawezi akafanya dhambi. Yeye ni mtakatifu, sio tu pale mwanzo, lakini pia mwishowe. Hivi kwamba hata katika Biblia hakuna mahali ambapo inaelezewa kwamba Yesu alifanya dhambi. Na hiyo ni wazi pia katika Biblia. Hiyo ni ndio jambo ya tatu. Na jambo ya nne ni kwamba alipewa jina Yesu Kristo na malaika. Wakati mwingine, yani yale majina ambayo tunapata, sijui unapata namna gani. Watu wengine hata hawapendi ile jina ambayo wamepewa kwa sababu sio wao walichagua. Walipewa na baba yao, walipewa na mama yao. Hata wakati mwingine mtu anaweza hata kubadilisha jina lake. Lakini jina Yesu Kristo ama Yesu alipewa na malaika, na ni kumaanisha kwamba hiyo jina ilikuwa na maana. Wakati mwingi mzazi akikupatia jina ina maana kwake yeye mwenyewe, lakini haina maana kwako wakati mwingine.
Asante sana Sultan, mzee wetu Sultan Omar Said, pia tumshukuru Sultan sana, karibu sana kwa ajili ya kufanikisha hili.
Lakini katika Yesu mstari wa 21 inaelezea kwamba utamzaa mwana, utamuita jina lake Yesu.
Pia shukrani Sultan, tunashukuru sana kwa uwepo wako pamoja na mama hapa.
Kwa hivyo sio ile jina utachagua, lakini jina ishachaguliwa. Na kwa nini jina imechaguliwa?
Hii imeweza kutupatia nguvu na pia vile vile imeweza kutuonyesha kwamba Mungu kila tunachoshirikiana tunaweza kufanikisha pamoja pamoja, kama vile imeweza kufanikisha na imeweza kufanikisha.
Ni kwa sababu hii jina ilikuwa na maana, na inasema hapo kwamba maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Na jina Yesu ama Yeshua inamaanisha muokozi.
Ni mzee wetu mzee Omar Said Mashua, huwa ni laki mashuhuri Sultan Omar Said, pia tunamuona hapa pia kwa ajili lengo kushangaza ni namna gani shughuli hii imeweza kufanikishwa.
Na Waisraeli walikuwa wanangoja muokozi, walikuwa wanangoja Masihi kwa jina ya Kigiriki, ambapo
Na kwa
hii tafsiri ya Agano Jipya iliandikwa ama hiki kitabu kiliweza kuandikwa kwa lugha ya Kigiriki, inamaanisha Kristo.
vile vile tuwalike shukrani kwa kuweza
Masihi ni Kristo.
karibuni sana.
Na najua hiyo ndio ile jina ambayo tunatumia pia sisi kama Wakristo, na pia Waislamu wanajua kuhusu Kristo.
Jambo letu pili, tunamuona
Na Kristo inamaanisha aliyepakwa mafuta, aliyepakwa mafuta wa Mungu.
tushirikiane kuwapatia wageni nafasi.
Na kwa hivyo tunaita Yesu Yesu Kristo. Na hapa utaona pia malaika alisema kuhusu kwamba jina lake litakuwa Yesu, na ni kwa sababu ataokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Kwa hivyo Mungu anaambia Wayahudi kwamba huyu ndiye nimetuma aweze kuokoa nyinyi kutoka kwa dhambi zenu. Lakini je, ni Wayahudi tu peke yao? Na ukisoma katika sehemu nyingine za Biblia, hata vile ambavyo Yesu Kristo mwenyewe alisema katika Mathayo sura ya 26, wacha nisome hiyo mstari wa 28. Je, hii kuwa kwamba alitumwa kuokoa watu wake ni Wayahudi wakati huo walihitaji waamini katika yeye. Lakini katika mstari huu wa 28 wa sura ya Mathayo sura ya 26 inasema, kwa maana hii wakati Yesu Kristo alikuwa karibu kutoka hapa ulimwenguni, aliweza kuleta wanafunzi wake pamoja na wakawa na chakula cha jioni pamoja, na hapo akaanza kitu ambacho kitakuwako hapo mbele, na akaanza yale ambayo alitarajia wale wote ambao watakuwa wafuasi wake waweze kufanya, ambayo siku ya leo tunaita meza ya Bwana katika kanisa.
Sasa tunaona wageni wa Masjid Masjid hapa, basi tunaomba jambo hili pia pamoja na sisi tukaribie kuhakikisha kwamba wote pamoja na washiriki hao wanafurahi wote pamoja.
Hivi kwamba kuna wakati wa kuweza kukumbuka kula chakula pamoja ama mkate na pia divai ama kinywaji chochote ambacho tunaweza kukunywa kuweza kukumbuka yale ambayo Yesu Kristo alifanya.
Ni miongoni mwa mambo ambayo pia kwa wageni karibu sana. Naomba kwa
Lakini Yesu akasema hivi, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
wa kabisa Sultan
Hivi kwamba Yesu aliambia wale wanafunzi wake ambao wote walikuwa Wayahudi kwamba mimi nimekuja kuwa mwokozi wenu, lakini pia kuna wakati utafika nitaweza kuwekwa msalabani, nitakufa, nitakumwaga damu yangu, na damu yangu itakuwa ya kuondoa dhambi za watu wengi.
Na wengine wanakuja wanaomba vizuri. Nashukuru tumeona watu tumekuja hapo. Nilisema hapo kwamba hapa watoto wetu wa watoto. Mimi mwenyewe ni Muislamu na nina mahali pake hapa. Kwa sababu hii maulid ni kuwasaidia wale maskini pia kuwasaidia wale halipo wale imekuja kwa Waislamu wote
Na kwa hivyo tunaweza kusema kwamba jina Yesu Kristo alipewa sio tu ya Wayahudi peke yao, lakini zaidi ya Wayahudi.
wasimamieni katika and tusisimame.
Na ya nne ni kwamba ya tano, hii ndio ya mwisho, kwamba hii ilikuwa kama vile ambavyo nilitangulia kusema ni kutimiza unabii ambao Mungu alikuwa ameelezea pale mbeleni.
Serikali ukiwa na uwezo na maskini una uwezo katika unafanya makosa, wafanya vizuri, wafanya vizuri, kusimama ni kujitolea kwa ajili yao, ni kuonyesha moyo kwa sababu wao hawakupenda pia, wale hawakutaka kuwasaidia.
Na nimesema kuhusu hiyo kitabu cha Isaya 7 mstari wa 14 ambapo inasema kwamba huyu ambaye atazaliwa ataitwa Emmanuel, ambayo inamaanisha Mungu pamoja nasi.
Sasa ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwambia simama, kuwa na wao, waonyeshe utu wale Waislamu.
Lakini nataka niseme kwamba kuna sehemu zingine pia za Biblia ambazo zilikuwa zimeelezea kuhusu kuja kwa Yesu Kristo kama Masihi, kama Kristo.
Karibu sana. Kwa hivyo wanapokuwa leo wapita hapa, na tulikwambia tulifanya bila Mungu si letu, tukaona bado sisi watoto wako.
Na katika kitabu cha Zaburi pia 72 mstari wa 10 pia hapo unaweza ukapata maelezo kama hayo, pia kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6 na pia katika kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Tujisongeshe kidogo tusije tukapata tunaendelea kutafuta kufanya kile kitu kinaendelea. Tunaenda kundi la mwanzo kama jinsi tuko hapa leo na kikundi cha Wafurahi Wanasema na malengo makusudio ikiwa ni kulaunch rasmi chuo cha mafunzo kwa watoto kwa Biblia katika maskini
Na hiyo ndio nataka nisome nikiwa namalizia. Kitabu cha Mika. Mika iko katika Agano la Kale, ambayo huyu alikuwa nabii pia,